Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou, Nyandarua County. Kwa mara nyingine siku ya leo, watazamaji wangu, UDA walikuwa wameingia tena ground kule Ol Kalou katika ziara zao za kisiasa za maendeleo, kuendelea kufanya kampeni ili kujitayarisha kwenye uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika mwezi huu wa saba. Lakini watazamaji wangu, inazidi kuwa vigumu kwa UDA kufanya mikutano yake kwa amani, na hata ukiangalia idadi ya watu wa Ol Kalou ambao wanahudhuria hizi mikutano za UDA ni wachache sana, na wakihudhuria wao wanakuja kuleta fujo, wao wanakuja kuwaheko viongozi wa UDA, wanakuja kuwafurusha. Na sasa watazamaji wangu, pale Ol Kalou pamegeuka kuwa uwanja wa fujo, ghasia na vuta ni kuvute kati ya hivi vyama viwili vikubwa vya kisiasa pale Ol Kalou. Sasa hivi DCP inavuta kwenye upande wake, nayo UDA inaendelea kuvuta kwenye upande wake, lakini pale ground, watazamaji wangu, UDA inazidiwa nguvu, UDA inaendelea kukataliwa, inaendelea kufurushwa. Sasa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, atafanya vipi ili aweze kupenya na kuingilia na kuingia pale Ol Kalou kupata kura za hao wananchi ambao bado wanaendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yamewakumba tena viongozi wa UDA ama mbunge wa UDA kule Ol Kalou, ningependa kukumbusha tena, wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa UDA na mbunge wa UDA Muchina ambaye ndio anaendelea kukampeiniwa sasa hivi na viongozi mbalimbali. Watazamaji wangu, kuna magavana wa UDA, kuna wabunge wakubwa wa UDA, kuna mpaka mawaziri ambao wanaendelea kufika pale Ol Kalou ili waone kana kwamba wataendelea kumkampenia Muchina ama huyu mbunge kutoka kwenye upande wa UDA. Lakini juhudi zao, watazamaji wangu, zinazidi kugonga mwamba kwa sababu hizi kampeni, watazamaji wangu, za UDA pale Ol Kalou zinaendelea kuwa ngumu, zinaendelea kuwa za kuhongana. Ni lazima UDA itafute pesa, ni lazima iongane, yani lazima iandae umati wa watu, ifanye mobilization ndiposa wananchi waweze kuhudhuria mikutano zao. Lakini unaona hata baada ya wananchi kuhudhuria hizi mikutano bado wimbo ni ule ule, wimbo unabaki kuwa Wantam, wimbo unabaki kuwa Ruto must go. Sasa kweli watazamaji wangu, hapa ndio William Samoei Ruto ako na matumaini ya kwamba atakuja kumdhibiti aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye anaonekana pale ground ameseal kila kitu, DCP imemalizana na huu uchaguzi mdogo. Sasa ni kusubiri tuone kwenye uchaguzi mambo yatakuwa aje, kwa sababu sijui kama vile DCP imekita mizizi sasa hivi kwenye hizi campaign, vile ambavyo viongozi wa UDA wanaendelea kufurushwa, ndio itakuwa pale kwenye uchaguzi tarehe 16. Huenda mambo yakabadilika na huyu Mchina ambaye anakataliwa sasa hivi akaibuka mshindi, kwa sababu sio mara ya kwanza na sio mara ya pili tumeona tukiona hizi mbwembwe, tumekuwa tukiona hizi nderemo, fujo na ghasia kutoka kwenye upande wa DCP ambapo tunaona wanawavamia viongozi wa UDA, lakini mwisho wa siku, siku ya kura, unaona mambo yanakuja kuwa kinyume kabisa na matarajio yao. Nataka mtazamaji wangu nikupeleke pale upande wa Ol Kalou uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo ambapo kampeni za UDA ziliweza kuvurugwa, wakafurushwa wakati walikuwa wanajaribu kuzungumza na wananchi. Yaani wananchi hawako tayari kusikiza manifesto ya mbunge wa UDA, hawako tayari kusikia kona yepi. Mahali ambapo wanaenda unaona ya kwamba wananchi wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wengine wanamheko, wanafurusha magari ya UDA. Sasa inazidi kuwa changamoto, lakini wanaendelea kupambana tu. Wale wachache ambao wanahudhuria mikutano zao wanawahutubia, alafu wanaondoka. Lakini idadi kubwa ya watu wa Ol Kalou sasa hivi zaidi ya asilimia 70 wako kwenye upande wa DCP, wanasema ni Wantam. Kabla sijakuwekea video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale Ol Kalou, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ĩ wega umaga nakũ nenoragia harĩa ĩgwĩ. Mwana nĩ wanyu kana ti wanyu? No arumwo nĩ arĩa angĩ, inyuĩ mũmũrume. Ngemi ciumaga nakũ? Wega umaga nakũ? Wapi kura ya Mheshimiwa Muchina? Inyuothe mũrĩ a Muchina? Nĩ twehĩta atĩ Ithuothe tũrĩ a Mũcina na nĩ tũkaumĩra tene tũikĩrie Mũcina kura, nĩ tũkaumĩra tene. Wacha nione kura ya Mũcina, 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 Mũcina. Asanteni sana na Ngai amũrathime.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kwa kweli ni kipindi kigumu kwa William Samoei Ruto pamoja na chama chake cha UDA kuingia pale Ol Kalou. Alidhani ya kwamba mambo yatakuwa rahisi, lakini alisahau ya kwamba hapa ni Mlima Kenya, hizi ni ngome kubwa za Rigathi Gachagua, hapa ni ngome za the United Opposition, hapa ni DCP ndio kusema watazamaji wangu, na kwa hivyo haitakuwa rahisi vile ambavyo William Samoei Ruto anaona itakuwa kumdhibiti Rigathi Gachagua hapa manyumbani kwake. Ukisikia wananchi wanasema ya kwamba pale Ol Kalou sio kule Mbeere North, hapa ni kwao na wao ndio wataamua ni kiongozi mgani ambaye watamchagua. Sasa swali kubwa ni je, endapo DCP watashindwa ama yule mbunge kutoka kwenye upande wa DCP atashindwa, kweli wataweza kukubali matokeo ama wataanza tena kuleta fujo za baada ya uchaguzi mdogo, wataanza kuleta ghasia kupinga matokeo, kwa sababu kuna dalili ya kwamba watazamaji wangu, kule Ol Kalou mambo hayatakuwa mazuri kabisa. Kuna fujo na ghasia ambazo huenda zikashuhudiwa kabla siku ya hiyo uchaguzi, hiyo siku pia ya uchaguzi huenda ukashuhudiwa hizo fujo, na pia baada ya huo uchaguzi kule Ol Kalou, kwa sababu hapa kulingana na vile hali ilivyo tayari, inaonekana wananchi huenda wakapinga matokeo endapo yatatokea kinyume na vile ambavyo wao wamepanga ama vile ambavyo watakuwa wamepiga kura. Kama kuna eneo ambalo watazamaji wangu serikali ya Kenya Kwanza inastahili kuwa makini, ama tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC inastahili kuwa makini ni pale IEBC, ili kuzuia visa vya uharibifu wa mali, kuzuia visa vya fujo, ghasia na watu hata kuumizwa kwenye hizi vuta ni kuvute ama tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi pale Ol Kalou. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na habari nyingi ambazo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi